Mkuu wa mkoa, naomba nikwambie hapa mimi leo nimeridhika sana. Nizungumze ukweli. Katika eneo nimeridhika sana, hili nimeridhika sana. Na nimeridhika kwa sababu moja kubwa. Kwanza ninafahamu hii kazi ilikuwa sio rahisi. Ninachofahamu, hii kazi ilikuwa sio rahisi. Lakini hapa ilipofikia ninaona sasa kazi inaenda vizuri. Na leo nilitaka kuja kukagua makusudi kwa sababu najua mradi ulikuwa na maneno mengi sana. Lakini ukombozi wake ni mkubwa sana. Maneno kwa wananchi, kwa sababu wananchi walikuwa wanateseka. Lakini kwa mlivyotengeneza huu mradi, mimi niseme nimefarijika sana. Na hapa nimeona tofauti kidogo na kule. Hapa naona kazi inaendelea lakini mfereji ni msafi. Tofauti na kule kazi inaendelea lakini mfereji tayari wameshaanza kutupa takataka watu katika mfereji. Kwa hiyo jambo hili la hapa nyinyi Kinondoni, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimefarijika sana na timu yako. Hapa kazi nimeiona kabisa iko katika utaratibu mzuri. Na tukifanya hivi, maana yake huu mfereji tutaenda kulinda vizuri. Na tukumbuke hapa tumeinvest fedha nyingi sana. Kwa hiyo uharibifu wa aina yote utatokea, maana yake ni gharama kubwa mno kwa serikali. Kwa hiyo mkuu wa mkoa hapa kwa kweli serious, naomba nizungumze ukweli. Kwanza nimefarijika. Lakini nimefarijika nilikuwa nakagua na barabara. Hii barabara zamani ya Shekilango vurugu yake ilikuwa ni kubwa sana. Lakini unaona kwamba jinsi gani DMDP imeleta ukombozi eneo hili la Ubungo lote. Sasa barabara imebadilika sana. Kwa hiyo binafsi hapa nimefarijika sana, isipokuwa waratibu, kama mlivyosema mna programu ya kwamba kuhakikisha mfereji huu unasafishwa. Hilo ndio jambo liwe endelevu. Huu mfereji tukiuacha, manake siltation ita take place, mchanga utajaa, mfereji utapoteza thamani yake. Kwa hiyo lazima tuwe na vikosi vya kuhakikisha swala zima la usimamizi wa mradi. Na maelekezo yangu ni kwamba nafahamu tuna barabara, ninafahamu tuna mifereji na maeneo mengine, lakini katika swala hili la mifereji naomba muunde timu maalum ambazo kazi yake zitakuwa ni kusimamia mifereji. Ina maana kwamba swala zima la usimamizi aidha chini ya manispaa au taratibu wote mtakuwa mmeupanga, ziwe zinasimamia usafi kwa ajili ya mifereji tu, kwa sababu mfereji huu ukishaharibika gharama ya kuweza kunani tena kurudisha kazi yake ni kubwa mno. Kwa hiyo tunavyoona kama pale chini unaona kitabaka la chini unaliona, basi hata hii kazi ikikamilika tuwe tunatamani kwamba tunaona maji tu ndio yanapita yanaelekea huko. Otherwise niseme hii kazi nzuri, tuendelee kumsimamia mkandarasi amalize hii kazi. Sasa tumefika asilimia ngapi engineer?
Tupo asilimia 60 sasa hivi.
Asilimia 60. Hizi asilimia 40 muhangaike nazo, mkandarasi akamilishe ndani ya nini? Ndani ya muda, ili mradi kwamba, kwa sababu swala zima la maboresho la bonde la Msimbazi, manake haya ndio maboresho yenyewe. Manake bonde la Msimbazi mtu afikia kwamba ni kule kule, tulikuwa tunateta na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa. Aki bonde la Msimbazi mwanzo wake unaanzia huku, mifereji hii yote ndio inapeleka maji katika bonde la nini? La Msimbazi. Tulivyoweka pale zile retaining dams za kupunguza maji, manake ndio lengo letu hilo kwa ajili ya uboreshaji wa bonde la nini? La Msimbazi. Lakini bahati nzuri serikali sasa hivi inatafuta fedha na ishafika katika hali nzuri. Manake ile bonde la Msimbazi yote tunafanyaje? Tunaenda kulibadilisha lote. Dar es Salaam inakuwa mahala pazuri pa kuishi. Kwa hiyo hii mifereji midogo, si Mto Ng'ombe, Mto Sinza, yote tukiweza kuboresha bonde la Msimbazi tukikamilika, Dar es Salaam itakuwa sehemu nyingine tofauti. Kwa hiyo hii ni jukumu la serikali. Lakini wito wangu ni ule ule kwa wananchi, ni kwamba wananchi tuweze kuchukua dhamana ya kuhakikisha serikali inawekeza fedha, lakini wananchi waendelee kulinda miundombinu hii ambayo tunaijenga kwa thamani kubwa. Miundombinu hii inajengwa kwa ajili ya wananchi, na wao wananchi waendelee kuthamini kama wanavyothamini sasa swala la utunzaji wa miundombinu. Sifurahii hata kidogo. Mtu anachoma mahindi, yale maganda ya mahindi anakuja kuyatupa katika mfereji, anasema ataondoka na nini? Na maji. Mtu anatengeneza madafu, anachonga madafu, lile madafu yale watu waliokula anakuja kutupa katika mfereji, anasema haya ataondoka na maji. Mwisho wa siku mifereji inaharibika ambayo tumetumia gharama kubwa sana. Mkuu wa mkoa, nikushukuru sana na timu yako, niwashukuru sana waratibu wote wa miradi chini Injinia Kanyere mradi wa DMDP, lakini niwashukuru sana meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam. Wewe tumekuleta hapa kwa ajili ya kazi yako nzuri. Mkuu wa mkoa, huyu kijana nilimkuta Bai, ndio aliosimamia madaraja bora, daraja la Chipanga na madaraja mengine katika mradi wa DFID, huyu ndio alikuwa miongoni mwa injinia bora. Tukamtoa hapo tukampeleka Mpwapwa, tukatoa Mpwapwa tukamleta Dodoma katika makao makuu. Baada ya Dodoma pia kuendelea kufanya vizuri na sehemu zote na rekodi nzuri, tumemleta hapa nini Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba mtaendelea kushirikiana vizuri, na bahati nzuri na injinia Kanyenye alikuwa kule makao makuu, tukamtoa tukasema aje hapa kusimamia yote miradi ya World Bank, yeye ndo mratibu mkuu akisimamia na wenzake. Imani yangu na hii timu iliyokuwa nayo na hasa jiji la Dar es Salaam, miradi hii yote itasimamiwa vizuri.